Tarehe 26 Oktoba mwaka jana. Kwa hiyo unaweza mkafikiria ni miaka mingapi? Kwa hiyo ni utambulisho ambao ni wa kujivunia kwa kweli, na mimi nimefurahi kwamba mmepiga makofi mlipoambiwa kwamba sasa chuo hatudaiwi chochote na TCU. Lakini labda vilevile niongeze kwa sababu muda upo kwamba mwaka huu kufuatana na hizo accreditation, mwaka huu chuo kimeruhusiwa sasa kuendesha programu zifuatazo ambazo zilikuwa zimesitishwa wakati ule wa matatizo. Sasa hivi tumefunguliwa programu 6 mpya. Yaani tuna Bachelor of Divinity, Master of Theology, Doctor of Theology, Doctor of Philosophy in Theology, tuna Bachelor of Science in Computer Science, Postgraduate Diploma in Education na Master of Education. Kwa hiyo kwa maombi ya leo na baraka tulizopata kutoka kwa Baba Askofu, nina imani hizi kozi zitaleta wanafunzi wengi zaidi. Na wiki hii tulikuwa tumepewa deadline makataa, deadline ilikuwa tarehe 15 kuomba kozi mpya. Tumeshaomba kozi zingine 4 tumepeleka. Kwa hiyo tuendelee kuziombea hizi nazo ziweze kufunguliwa. Hizi pamoja na Bachelor of Community Development and Social Work, na kuna Bachelor of Sociology BASO, na Bachelor of Science in Environmental Studies na nyingine. Kwa hiyo kwa kweli hatuna sababu kwa nini tusimshukuru Mungu. Ila niseme tu kwa kweli mambo haya yanahitaji uvumilivu kama alivyosema Baba Askofu. Nilipotoa tangazo kukaribisha wenzetu, walimu, wanafunzi wenye nafasi, maanake mambo ya dini mlazimu mtu. Kule kwenye mtandao ule wa nani wanasema TEKU Family, yaani kumekuwa na mazungumzo mengi kiasi kwamba unaweza kufikiri kwamba labda hapa chuo ni cha wapagani. Yaani mpaka nilimwambia baba nani mchungaji hapa, kweli usipokuwa na Mungu wako ukajikaza, unaweza ukafikiri hawa watu sijui watu yaani waliona jambo hili kama tunapoteza muda hivi, wakati kwa kweli kabla ya kufungua chuo hiki mwaka huu tulikutana kwa maombi hapo, tunakumbuka tulikutana kwa maombi hapo, na Mungu ametufanyia haya yote, tuna haki ya kushukuru. Kwa hiyo mimi napenda tuombeane kama alivyosema Baba Askofu, kwa kweli tunahitaji uvumilivu mkubwa hapa. Amina, asante.